Na wewe ndio umeleta watu hawa, na wako wengi wamewekewa mpaka kwamba watavuka mahali walipo, na ile roho imekuwa ni alama ya kuwataabisha. Na kuna wengine Mungu wamekuwa wakipata kazi hazikae, wengine wamekuwa wakichumbiwa hawaolewi, wengine wanafanya biashara hawaoni matokeo, lakini iko wako watu ambao kwenye mikono yao walikamatwa, wamekuwa wakiwatumikia wengine. Nami Mungu ninakuita malaika wa Bwana, yeyote ambaye mikono yake ilikamatwa kwamba atapenya popote alipokaa, na achilia moto kwenye hiyo mikono, wakawekwe huru wale watu ambao mikono yao nimeona kama namba 5 kwamba mikono yao watu imekamatwa, kwamba kila anachofanya amekuwa akiwatumikia wengine. Popote ulipokaa, malaika wa Bwana, fanya msako. Wa kwanza huyo Roho Mtakatifu yule, come on, hiyo mikono naachilia miali ya moto. Roho Mtakatifu naachilia moto kwenye hiyo mikono. Watu hawa wanapoanza wiki ya kesho wakaione faida. Wameambiwa watafanikiwa na kuambia utapenya. Kila mpaka waliokuwekea, uwe mpaka wa afya, ule mpaka wa afya, mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye kazi ya mikono yako, mpaka kwenye mitihani yako, mpaka wote waliowekewa na uondoa. Roho Mtakatifu tufungulie kila ndoto unayoiota ya kung'atwa na nyoka, na kila ndoto inayokutesa usiku, natamka Bwana akakuvue lile vazi popote ulipokaa, na neema ya Mungu ikasimame. Mtu mmoja aseme amen. Kwa Bwana makofi.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Saidie kumsalimia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu amenipa neema na kibali cha kuweza kusimama katika madhabahu hii. Wangapi tuko kanisani? Sio kwamba nasema haupo, upo, lakini unawezekana upo, lakini unajua askofu wetu anatufundishaga somo la kuhusu nafsi. Unaweza ukawa hapa lakini kumbe nafsi yako inaruka viwanja, kumbe nafsi yako haiko hapa. Kwa hiyo naomba ufungue moyo wako wakati unasali, tutaenda kuangalia neno la Mungu ambalo Mungu ametuandalia asubuhi ya leo. Kabla sijaingia kwenye neno, nataka utambue kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia yaliyo mema juu ya maisha yako. Na ndio maana kupitia upendo wa Mungu ndio maana leo uko hapa. Na alichokuwa anaabudu sifa na kuabudu, kipindi cha kuabudu tunaona kama wimbo ule tulikuwa tunaabudu neema ya Mungu. Mungu anatupenda na upendo wa Mungu tunauona pale ambapo Mungu anatusamehe, pale ambapo Mungu anatuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mahali hapa, tumekuja kwa Mungu, tumekuja kutoa mizigo yetu, tumekuja kusema na Mungu wetu, maana yeye anajua maisha yetu, anajua haja za mioyo yetu, anajua tumepungukiwa wapi, anatujua sisi watoto wake, anajua tunataka nini. Kwa hiyo nitaendelea moja kwa moja na neno kwa sababu mchungaji ameshaomba. Kichwa cha somo nimekipa kupokea ahadi za Mungu kwa uvumilivu. Nitaongea sana kwa habari ya somo linalohusu uvumilivu. Ni mpango wa Mungu au ni makusudi ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Mungu anatupa au Mungu ametupa ahadi nyingi. Tukisoma katika Biblia tunaona kwamba Mungu ametuahidi. Ahadi za Mungu ziko nyingi sana juu ya maisha yetu, iwe ni kwa ajili ya kusoma, Iwe ni kwa ajili ya kupata watoto, iwe ni kwa ajili ya kujenga nyumba, iwe ni kwa ajili ya afya, iwe ni kwa ajili ya uchumi. Baraka zote ambazo tunahitaji kuzipokea, Mungu bado tunazipata kutoka kwenye ahadi zake. Na nataka niongee hapo ya kwamba ahadi za Mungu ni kweli na amina. Wakati mwingine wanadamu wengine wapo kweli anaweza kuahidi kitu na kikafanyika, lakini wakati mwingine mwanadamu anaweza akaahidi kitu na sikiweze kufanyika. Lakini huyu Mungu tunayemzungumzia saa hii na wakati huu, Mungu wetu aliye hai ni Mungu ambaye anapotamka zile ahadi kwenye maisha yetu, zile ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yetu. Lakini tunaweza tukaona kwamba tunapishana na Mungu, tunaona ya kwamba zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwetu kana kwamba hatuzioni, kana kwamba zimekawia, kana kwamba Mungu ni muongo. Mbona ameniahidi kujenga nyumba? Mbona sioni sasa? Mbona Mungu ameniahidi nipate mtoto? Mbona sioni sasa? Mbona Mungu ameniahidi ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ni mponyaji? Mbona sasa sioni uponyaji juu ya maisha yangu? Kwa hiyo tutaenda kuangalia hizi mbona. Tunafika mahali tunajiuliza maswali, tunafika mahali tunachoka, tunafika mahali tunakata tamaa. Ndio maana nikasema kupokea ahadi za Mungu kwa uvumilivu. Kwa hiyo nataka tuanzie kwamba pale ambapo kupitia ahadi za Mungu. Tunaposema ahadi za Mungu, ya kwamba huyu Mungu mwenyewe ambaye anatoa hizi ahadi, na naomba uandike hizo point, ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Yaani huyu Mungu ambaye ametoa ahadi kwenye maisha yetu sio Mungu ambaye sio mwaminifu, ni Mungu ambaye mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anatuahidi zile ahadi, sio ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye ni mwaminifu. Alafu Mungu, sifa nyingine, Mungu hajawahi kusema uongo. Mwanadamu anaweza akasema uongo, lakini huyu Mungu ambaye ametuahidi hizi ahadi zake, ahadi za Mungu ni kweli na amina. Kwa hiyo ahadi za Mungu ni kweli na amina. Mungu akiahidi kitu kwenye maisha yetu, Mungu anafanya. Kitu kingine, Mungu habadiliki. Hizi ni tabia za Mungu, na kwamba kwa nini tunashikilia hizi ahadi za Mungu? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Mungu hasemi uongo, kwa sababu Mungu habadiliki. Maana tunaona katika maisha yetu ya wokovu, baada ya kuokoka, tunaona kwamba katika maisha tunayoishi kuna mambo mbalimbali, kuna fashion, kuna miundo, kuna mbinu, lakini tunaona vinafika mahali hivi vingine vyote vinabadilika, lakini Mungu ambaye ni Mungu ambaye ni baba yetu, Mungu ambaye tunazipokea zile ahadi ambazo ameziahidi kwenye maisha yetu, ni Mungu ambaye habadiliki. Kuna mahali tena Mungu ni Mungu ambaye hana kigeugeu. Mungu hageuki, aseme leo naponya, kesho aseme kwamba siponyi, kesho kutwa aseme kwamba siwezi. Hapana. Mungu ahadi zake akisema mimi ni Mungu nikuponyaye, lazima ile ahadi ambayo Mungu anatuahidia ya kwamba yeye ni Mungu atuponyaye, zile ahadi za Mungu ni kweli. Kwa hiyo nataka tuone katika vipengele hivi ambavyo tumeviona ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu hasemi uongo, Mungu habadiliki, Mungu si kigeugeu. Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ndiyo Mungu. Huyo ndiyo Mungu ambaye lazima kama sisi watoto wa Mungu tuliookoka lazima tuamini hicho kitu ya kwamba huyu Mungu zile ahadi alizotuahidi, ya kwamba tuamini ya kwamba ahadi za Mungu ni kweli na amina. Kwa hiyo sio kwamba wakati mwingine sio kwamba hizi ahadi kweli zitatimia, hizi ahadi kweli Mungu alizoniahidi, hivi kweli naweza nikaona matokeo. Lakini haijalishi ya kwamba zile ahadi za Mungu zitawahi kutimia kwako, haijalishi zile ahadi za Mungu zinaweza zikachelewa kwako, lakini neno moja ni kuamini ya kwamba ahadi za Mungu alizoahidi juu ya maisha yako ni lazima zitimie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa ahadi za Mungu ambazo amezituahidia ni kweli na amina. Sasa tutaenda kwenye kipengele cha uvumilivu. Kwa hiyo nikasema ahadi za Mungu ambazo ametuahidia ni kweli na amina, lakini zile ahadi za Mungu tunazipokea ili ziweze kutimia. Ile ahadi ambayo Mungu ameahidi juu ya maisha yako, ile ahadi ambayo Mungu ameahidi juu ya ndoa yako, ile ahadi ambayo ameahidi kwako kama kijana, kama binti, kama baba, kama mama, ile ahadi ambayo Mungu amekuahidi kazini kwako, ile Mungu ambaye amekuahidi kwa habari ya kazi ya mikono yako, ni kweli na amina, na ndivyo ilivyo na haitabadilika, kwa sababu Mungu yeye anasema Aliangalia neno lake alitimize. Nasema pia, anasema lile atakalo kulitenda analitenda. Sasa ili zile ahadi za Mungu tunazipata kwa uvumilivu. Pasipo uvumilivu, zile ahadi za Mungu tutapishana nazo. Na kitu ambacho Mungu anataka kuona kama kanisa, kama wewe mwana wa Mungu, ni kusimama katika hili tunda la uvumilivu. Tuangalie katika ile Wagalatia sura ile ya 5 na kuanzia ule mstari wa 22. Kuna kipengele kinahusu hapo uvumilivu.
Galatia 5:22 Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo nataka nizungumzie hapa, hili ni tunda. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Ahadi zile ambazo Mungu ametuahidia. Na hapa tunaona kwamba Mungu sio kigeugeu, Mungu sio muongo, Mungu hajuti, Mungu hageuki, Mungu hasemi uongo. Zile ahadi ambazo amekuahidi kwenye maisha yako. Anasema ya kwamba uvumilivu, hiki ni kitu ambacho kama watoto wa Mungu, haijalishi ni kijana, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni mtoto, uvumilivu ni kitu ambacho Mungu anakihitaji kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Na tukikosa hili tunda la uvumilivu, tutapishana na zile ahadi za Mungu alizotuahidi. Kwa sababu gani? Sisi ni wanadamu, wewe ni nafsi, wewe ni roho, wewe ni mwili. Kwa hiyo kunafika wakati unaziangalia ahadi za Mungu. Mungu kweli ameniahidi, ameniahidi uponyaji, ameniahidi kufunguliwa, ameniahidi kunibariki. Mbona sione zile ahadi za Mungu zikitimia? Lakini nasimama kwa ujasiri kwenye madhabahu hii ya kwamba kila chochote ambacho Mungu ametuahidia watoto wake, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya. Mungu hajawahi kubadilika. Mungu hajawahi kujuta. Mungu hajawahi kusema. Anasema lile alitakalo kulitenda analitenda. Kwa hiyo tunachotakiwa mimi na wewe katika safari yetu hii ya kwenda mbinguni, lazima tuwe na hili tunda, tunda la uvumilivu. Na asilimia wengi hii tunda la uvumilivu kwetu imekuwa ni shida. Hatutaki kuwa na muda wa kusubiri, hatutaki kuwa na muda wa kungojea, ule muda wa kusubiri, ule muda wa kungojea, kwa sababu tunapoongea kwa habari ya uvumilivu ni kwamba lazima kuna mambo, kuna vitu. Sio kwamba baada ya kuokoka hakuna majaribu tena, hakuna dhiki tena, hakuna shida tena. Hapana, huo ni uongo. Tunapoanza safari hii ya wokovu, tunapokuwa katika hii neema ya wokovu, lazima kuna vitu mbalimbali ambavyo tutakutana navyo kama mtoto wa Mungu. Ni kweli unaomba, kweli unafunga, ni kweli unanena kwa lugha, lakini bado kuna nyakati na majira ambazo tunapitia kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapitia nyakati za magonjwa, tunapitia nyakati za dhiki, tunapitia nyakati za shida, tunapitia nyakati za ukame, tunapitia nyakati za misiba. Na katika hizo nyakati za misiba, na katika nyakati hizo za shida, na katika nyakati hizo za dhiki, hapo ndipo sasa Mungu anataka kuona hili tunda la uvumilivu. Je, mwanangu, unavumilia hata wakati huu mgumu? Bado unavumilia? Unaendelea kunipenda hata wakati huu wa dhiki? Bado unavumilia? Bado unaambatana na mimi hata wakati huu wa kupungukiwa? Bado unaendelea kuvumilia hata wakati huu ambapo bado unaomba, lakini muda umeenda, miaka imeenda, miezi imeenda, unaendelea kuvumilia, unaendelea kuzivumilia zile ahadi zangu. Unaelewa ya kwamba pamoja na kwamba miaka imeenda, muda umeenda, siku zimeenda, binti siku zimeenda, baba siku zimeenda, kijana siku zimeenda, kaka siku zimeenda, lakini je, Mungu anachoangalia kwenye maisha yetu, anatazama uvumilivu wako uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu anachotaka kwetu ni kukuona anapopita aone tunda la uvumilivu liko pale. Na mara nyingi tunageuza maandiko. Ni kweli ahadi za Mungu ni kweli na hajawahi kusema uongo, lakini katika zile ahadi ambazo Mungu ametupatia kuna kungoja. Uvumilivu ni subira, uvumilivu ni kungojea kwa nyakati Za majira ya Mungu alivyotaka vifanyike kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchanganyiko mkubwa sana, Baba Askofu, ya kwamba sasa hivi unaambiwa panda mbegu na upande mbegu na hapo hapo utavuna. Sio kweli, sio kweli. Kuna wakati wa uvumilivu. Hata huyu mpanda mbegu kuna wakati lazima aipande hii mbegu, kuna wakati asubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule wa kusubiria mpaka hii mbegu ije iote na ije izae matunda mpaka mtu apate kufika mahali akavuna, inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwetu katika maisha yetu ya kimwili na hata katika safari yetu ya kwenda mbinguni, ujue safari yetu ya kwenda mbinguni inahitaji uvumilivu. Kuna maporomoko, kuna majaribu, kuna dhiki, kuna kukataliwa, kuna kutengwa, kuna kubezwa, kuna kuchukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo lazima uelewe kama mtoto wa Mungu, lazima uelewe kama mtoto wa Mungu ya kwamba haya yote hayana budi. Sio kweli kwamba kila siku asubuhi utaona ni yawe yawe, na adui wakati bado tuko upande wake, na adui bado wakati wewe hujaokoka alikuwa ana shida na wewe, alete majaribu ya nini? Alete shida za nini? Alete magonjwa ya nini? Kwa sababu anajua wewe ni wa kwake. Lakini pindi pale ambapo tunatamka ya kwamba sasa Yesu Kristo, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo ndio vita inapoanza, kwa sababu anajua wewe umegeuka, kwa sababu anajua wewe umemkataa. Kwa hiyo usione shida, kitu kinachotakiwa ni kuvumilia katika yale magumu, ni kuvumilia, ni kusubiri nyakati na majira. Napopitia kwenye jaribu, napopitia kwenye shida, napopitia kwenye magonjwa, kaa hapo hapo ukimsubiri, ukisubiri ahadi ya Mungu aliyekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokosa uvumilivu, tunamtenda Mungu dhambi, tunachomoka, tunaziacha njia za Mungu, tunaziacha sheria za Mungu. Wakati mwingine Mungu anatuangalia, Mungu anasikitika, maana kuna wakati mwingine ulikotoka umevumilia, sasa umefikia nyakati ambazo unaenda kuvuna, kuchukua zile ahadi zako, anakuta tayari na maslahi, nimeshachoka. Mungu, nimekaa sana, miaka imeenda, miezi imeenda, nimevumilia. Ah, huyu Mungu Bwana basi. Kumbe vile inavyoondoka, Mungu anasikitika, Mungu analia, mwanangu ametoka mbali, mwanangu amevumilia, ni wakati sasa naenda kutimiza ahadi yake kwangu, namkuta hayupo, ameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nataka niongee na wewe kwamba Mungu ahadi alizokuahidia ni kweli na zitatimia kwenye maisha yako, lakini Mungu anachotaka ni kukaa na lile tunda la uvumilivu, la kuvumilia nyakati na majira na saa ambayo Mungu amekusudia ifike juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Tuangalie Ibrania 6 mstari ule wa 13 hadi wa 15.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunamwona mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani, baba yetu Ibrahim anatufundisha kitu hapa. Naomba urudi kule chini mwanzo tulipoanza. Eh? Kwa hiyo Mungu anasema kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu ahadi. Naona eh? Mungu alimwahidi Ibrahimu ahadi. Anasema kwa sababu palikuwa hakuna mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa. Naona kwamba Mungu ahadi yake alimwapia, yani kwa nafsi. Sogea kidogo. Kwa nafsi yake alimwapia akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Naona hii ni ahadi. Mungu anakutana na Ibrahim akiwa hana kitu, akiwa hana mtu mkubwa wa kumwapa, lakini Mungu anaapa. Unajua Mungu tunafika mahali tunamwona Mungu tu kama ni mtu wa kawaida, lakini sivyo kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na ndio maana tunatoka kwenye uvumilivu, kwa sababu wakati mwingine adui anasema ni kweli hivi Mungu kasema, hivi kweli Mungu atafanya, hivi kweli Mungu atabadilisha maisha yangu, hivi kweli Mungu atabadilisha historia yangu, hivi kweli Mungu atabadilisha huduma yangu, hivi kweli Mungu atabadilisha watoto wangu, hivi Mungu atabadilisha afya yangu. Lakini Mungu sivyo kama hivyo. Mungu anaapa, ni uwapo. Na zile hata ahadi ambazo Mungu Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza. Hii nafsi ya Mungu inaapa, inamwapia Ibrahimu, naomba usogee, inamwapia Ibrahimu ya kwamba atambariki. Anasema na kwa hiyo kwa uvumilivu alipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati nazo Ibrahimu ahadi ile tayari Mungu ameshamwahidi. Kwa hiyo kwa uvumilivu alipata ile ahadi. Ina maana kuna mambo alikutana nayo, kuna vitu alikutana navyo, lakini alizipokea zile ahadi za Mungu kwa uvumilivu. Kwa hiyo kumbe ahadi ambazo Mungu ametuahidi kama watoto wake, ametuahidi kwa habari ya masomo, ametuahidi kwa habari ya ndoa, ametuahidi kwa habari ya uzao, ametuahidi kwa, tunazipokea kwa uvumilivu. Wangapi tuko pamoja? Pasipo uvumilivu tutapishana na zile ahadi. Nasema tena, pasipo tunda la uvumilivu, kuvumilia binti kama binti, kuvumilia kijana kama kijana, kuvumilia mama kama mama, tutapishana na hizi ahadi za Mungu. Lakini bado ahadi za Mungu zipo pale pale. Na wewe ni mtu wa Mungu uliokoka, na wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, na wewe unaisoma Biblia, tunaona Mungu alivyotamka ahadi za Mungu alizomtamkia Ibrahimu zilitimia kwake. Ni kweli alimbariki, ni kweli alimuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muongeza, alimzidisha, alikwenda tofauti na vile ambavyo Mungu aliahidi. Kwa hiyo lakini alizipata hivyo ahadi kwa uvumilivu, akaipata ile ahadi. Kwa hiyo tunapokuwa na hili tunda la uvumilivu, tunazipata zile ahadi za Mungu, na zile ahadi za Mungu zinatimia kweli. Lakini tusipokuwa na tunda la uvumilivu, zile ahadi za Mungu hazitatimia kwenye maisha yetu, kwa sababu kila mmoja kwa nafsi yake Mungu alivyo hapa, kila mmoja na wewe uliyeko mahali hapa, Mungu anajua majira yako, Mungu anajua muda wako, Mungu anajua muhula wako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kukaa kwenye uvumilivu, nisubiri muda wangu, nisubiri miaka yangu, nisubiri nyakati zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiondoke. Ni kama vile mkulima hawezi akavuna matunda kabla hayajawa tayari, na sisi tusiondoke pale kwenye ahadi za Mungu kabla wakati na majira ya Mungu hayajatimia. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwa Ibrahim ya kwamba Mungu, ukiendelea kusoma tunaona kabisa Ibrahim, Mungu alimuongeza Ibrahim, Mungu alimbariki kwa sababu ya ahadi ambazo alikuwa ameziahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa uvumilivu alipata ile ahadi. Kwa hiyo tunatufundisha neno la Mungu ya kwamba tunazipata hizo ahadi kwa uvumilivu. Ukisoma Mwanzo, hatutasoma hapo, lakini utaunganisha na Mwanzo 22 mstari ule wa 16 hadi 17, bado tunaona inaelezea kwa habari ya Mungu kumbariki Ibrahim na kumuongeza. Tuangalie Luka 18 mstari wa kwanza na ule wa 7. Luka 18 mstari wa kwanza na wa 7. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Tunaona ya kwamba ukisoma katika kipengele hiki, kwa hiyo ili tuweze kuzipokea zile ahadi za Mungu kwa uvumilivu, lazima tuwe watu wa kudumu kwenye maombi. Tunapokuwa katika hali ya maombi, uvumilivu wetu utaendelea kubaki pale, utatuimarisha, utaimarisha hili tunda la uvumilivu ndani yetu tunapoendelea kuomba. Tujue kwamba na kesho na kesho kutwa na siku ijayo tunaendelea kuomba Mungu, tunaamini ya kwamba Mungu atatenda. Ndio maana Mungu hapa anaongea, Yesu anawapa mfano huu wanafunzi wake kwa habari ya yule mama mjane na yule kadhi dhalimu. Unaona yule kadhi dhalimu alikuwa hataki kumpatia haki yake yule mama mjane. Lakini unaona yule mama mjane alimwendea endea kadhi dhalimu akimwambia ampatie haki yake. Hii ni hali ya uvumilivu. Ile hali ya yule mama alikuwa angekata tamaa, lakini hakukata tamaa, aliendelea kuvumilia. Alisema nilienda jana, sitakaa tena, naenda na kesho, naenda na kesho, naenda na kesho. Kwa hiyo mama hakutulia. Kwa hiyo kwa tendo hili linaonekana kwamba ni uvumilivu alikuwa na ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliendelea kwenda, na tunaona mpaka ile kazi dhalimu akasema hata kama simchi Mungu, lakini kwa sababu ya huyu mama Kwa vile ambaye hachi kunijia mara kwa mara, ilibidi ampatie haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo japokuwa alikuwa anamuona kama anamuuzi, lakini alimpatia haki, akasema asije akanichosha kwa kunijia daima. Kwa hiyo na sisi uvumilivu wetu ni kuendelea na Mungu, kutenda mema kwa Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kusimama katika ile nafasi, usichoke katika ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Yamkini wewe ni mzee wa kanisa, yamkini wewe ni mwimbaji, yamkini wewe ni shemasi katika madhabahu ya Mungu na unamwimbia Mungu, naomba, lakini ile ahadi ambayo Mungu amekuahidia imechelewa, haijafika kwa wakati ambao ulitarajiwa. Mungu anachotaka ni kuona uaminifu unakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi unaamini ahadi za Mungu? Mungu anaweza. Mungu hatazami kama wewe unavyotazama. Kama Mungu angetazama kama unavyotazama, wakina Petro, wakina Yohana wasingeweza kufanya matendo makubwa kama yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo neno akasema kwamba mkiamini ishara ninazozifanya na nyinyi mtafanya. Kwa hiyo wakina Petro na Yohana waliahidi, walimwamini Mungu kwenye zile ahadi. Hawajasoma, hawajaenda chuo kikuu, lakini wakasema, wakaamini ya kwamba zile ahadi ya kwamba Mungu amesema tukimwamini tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Simwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe uliyekata tamaa. Naongea na wewe uliyevunjika moyo. Naongea na wewe ambaye Mungu yaani adui amekutoa kwenye uvumilivu. Vumilia mama yangu.